Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi Mwamba kutoka pande hizo za Mtwara. Kuna ujumbe wake bwana hapa ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ujumbe huu na dakika 33 tu. Ameweza kuzungumza hivi. Harmonize anasema kuna mchumba kamisi sana, kuna mrembo kamisi sana, kila mmoja anafahamu hilo, kila mmoja analijua hilo. Anasema kwamba ila ni wanafamilia wake tu ndo wanajua kabisa kwamba CEO wetu hayuko na furaha, CEO wetu hayuko na furaha. Hatujafahamu ni nani, na sasa hivi tunaona mabango yanaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kutengeneza bango ambalo linamuonesha akiwa yeye pamoja na KAJALA, kitu ambacho kimeleta gumzo kweli kweli. Kila mmoja ameonekana kuzungumza lake kutokana na hilo bango. Kila mmoja anasema kwamba huenda jamaa itakuwa kamisi KAJALA, wengine wanasema kwamba ni michongo tu ya hapa na pale ili kupata upepo wa trend na nini. So kila mmoja kwa kweli amekuwa akizungumza lake, na hiyo yote ni kutokana na hilo bango ambalo liliweza kuonekana toka juzi. Watu wanalizungumzia sana. Mimi mwenyewe nilizania tu ni michongo, lakini kuja kukaa na kufuatilia kwa undani zaidi mpaka nikafika eneo la tukio, niliona kabisa yes, kumbe ni kweli bwana. Sasa Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe ambao wengi wamerelate kwamba inawezekana ndo hiki kitu ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kumbe kweli Harmonize inawezekana amemisi sana KAJALA. Inawezekana amemisi sana KAJALA. Hata kuwa na Brianna inaonekana tu labda ilikuwa ni kufurahisha tu moyo, lakini moyo wake wote, mapenzi yake yote yapo kwa KAJALA. Unajua bwana, wanasema kwamba mapenzi hayajifichi, upendo hauwezi kufichika, penzi ni kama kikozi, ukijibana lazima utajamba. Sasa Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza hapana, ameona hapana bwana, why niendelee kuficha hisia zangu wakati kuna mtu ambaye nampenda sana. Sasa ameweza kuandika kwamba hivi, you can see me, unaweza ukaniona mimi ninacheka na tabasamu, nina furaha, but trust me I'm not happy, siko na furaha 100%. Asa kwamba kila mmoja kwenye gang anajua nimekumisi sana. Kila mmoja kwenye gang anajua nimekumisi sana. Ujumbe uko umeishia hapo. Akaweka emoji za kulia. Anasema you can see me, akaweka emoji ya kucheka. Kwamba unaweza ukaniona mimi nacheka na tabasamu naendelea na maisha na furaha, lakini trust me I'm not happy 100%. Lakini amini mimi siko na furaha 100%. Anasema kila mmoja kwenye gang anajua, kila mmoja kwenye gang anatambua nimekumisi sana, nimekumisi sana. Sasa kwamba da, atakuwa nani huyo? Atakuwa KAJALA au atakuwa ni Sara? Huyo akasema hapana bwana, huyo atakuwa ni Sara. KAJALA angeambiwa kwa Kiswahili. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila nyie. Huyu hapa vipi bwana? Ka comment kake hako tukachambue kidogo. Anasema kwamba laiti kama Harmonize angekuwa amemisi KAJALA basi angeandika kwa Kiswahili. Lakini sasa hivi inavyoonekana ujumbe wake ni wa Kiingereza, basi huenda akamwandikia mdada fulani hivi ambaye Kiswahili kwake kwa namna moja au nyingine hajakikachi vizuri. So hapa manake karata zinaenda kwa wawili hawa, Brianna pamoja na Sara. Lakini Brianna asingeweza kusema kwamba hayuko happy kwa sababu kaondoka kurudi kwao Marekani na amemwacha Harmonize akiwa na furaha kweli kweli. So lakini huenda akawa amemiss kwa hizi siku mbili tatu ambazo ameondoka na amemwacha, labda Harmonize alikuwa bado anataka kuendelea kukaa, lakini Sara akasema no, inabidi niondoke. Au kweli amemiss Sara kutokana labda na vitu ambavyo alikuwa anapatiwa Harmonize, anakula, anaishi bure nini fresh, au sio? Kwa sababu inasemekana kwamba Sara alikuwa anaweka kipunga chake sana kwa Harmonize. Hata katika kazi zake pia Sara alikuwa anahusika kutengeneza mishemishe za hapa na pale, michongo za hapa na pale, mpaka kwenye mziki wake na nini, Sara alikuwa anahusika. So huenda Harmonize amemisi maisha hayo ya kuona kwamba da, sasa hivi mbona anapata wanawake tu ambao design kama hawafanyi chochote katika maisha yangu. Kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa ana participate kuhakikisha kwamba maisha yangu yanaenda, mziki wangu unaenda, unapendeza, naishi kwa raha, mapenzi ananipa na nini, unajua zile.
Lakini asivi mbona sipati mwanamke wa aina hiyo? So akaamua andike huu ujumbe kwamba nimekumisi sana Sara. Sijui. Nilikuwa najaribu tu kuelezea huyu ambaye amesema kwamba inawezekana Harmonize amemisi Sara kwa sababu right, kama angekuwa amemisi KAJALA basi angeandika kwa Kiswahili. Kwa sababu kwamba yani hata kwa Kiruga tena ujumbe ungepenya kweli kweli. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba kama unamjua mtaje, kama unamjua. Anasema nimecheka kwa sauti eti kama unamjua. Huyu hapa manake moja kwa moja amemaanisha ni KAJALA, kwamba aliyeandikiwa huo ujumbe ni KAJALA, kwamba kama unamjua mtaje, kama unamjua. Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi ya zeheki, tena ni mtu wa jimjim, shepu lake ndo linanipa wazimzim. So inawezekana kweli Harmonize bwana akawa amemisi KAJALA kwa sababu kutokana na yale mabango na nini, alafu asiwe tena na huo ujumbe kama unamjua mtaje. So mambo ni mazito, mambo ni moto. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, unacheza na Foa wewe, inamtesa sana Chumali maskini, kwa sababu kwamba sana tu, yani kila kiki na buma, kwamba Harmonize bwana anapambana kweli kweli kuiua Foa, lakini kila kiki na buma. Kwa maana yake hata yale mabango na nini inawezekana yote ni kwa sababu ya Foa, au sio? Hayo ni maoni ya Wajeda. Maoni ambayo ya watu wanaona mbali. Sema kwamba Harmonize bwana anacheza tu na akili za watu kutaka kuizima Foa, lakini ndo hivyo, huenda mtihani umeshagoma. Kama unamjua mtaje. Nimemuelewa sana hii comment yake. Wewe mwingine akaja akasema kwamba mtaje kama unamjua. Watu wasema kwamba Buriana. Huyo akaja akasema hapana jamani, ni KAJALA. Kwa sababu kwamba itakuwa ni bangi hiyo. Kwa sababu kwamba Briana si uje. Kwa sababu kwamba mbona bango linajieleza? Mbona kwenye bango lilijieleza kwamba aliyemisiwa ni nani? Kwa sababu kwamba wacha Foa itoe new song kesho, hiyo kiki ya bangi itasahaulika tu. Sasa kwamba atajua ajui maskini ya Mungu, ila ndo hivyo, mambo yashakuwa mambo, mambo yashakuwa mambo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kutokana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kukiandika. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tumepita nazo daily. Ila kama unamjua mtaje.